Karibuni darasani. Leo nataka tuende tukatumie dawa ya Super Ultra kutoka Movit ambayo ni no base formula katika kuretouch nywele za mteja wetu. Mimi jina langu ni Farida Othman. Kwanza kabisa hakikisha umevaa gloves mikononi, lakini pia mteja wako umemweka either ni taulo au ni saluni gown kama hiyo ambayo unaiona. Hii natumia ni hair food ya Movit ambayo nitaitumia kama base. Nitapaka kuzunguka kichwa chote cha mteja wangu. Na kumbuka kwamba dawa yangu mimi ni no base formula. Sawa sawa. Leo tuna retouch. Kwa hiyo tutaweka dawa zile nywele za chini tu ambazo zimeotea. Tunaelewana? Kwa hiyo unapoenda kuretouch nywele ya mteja, basi tutaweka dawa zile nywele za chini tu, lakini tunapoanza kuweka dawa tutaacha nusu inchi. Yaani tutaacha kijispace upande wa chini kama hivi ambavyo unaona. Usiende ukaweka nywele ukaweka dawa direct kutoka kwenye ngozi ya mteja kuja kwenye nywele. Sasa ndio ile unakuta nasikia mbona mimi nikiweka dawa naungua, nafanya nini? Vitu vichache vya kuzingatia, lakini vitu ambavyo ni vizuri ambavyo vitaifanya kazi yako iwe smart na iwe nzuri zaidi. Kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na magrupu yetu ya WhatsApp, mzidi kujifunza zaidi, unachotakiwa kufanya kama bado huja subscribe YouTube channel hii ya Farida Othman, gusa hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada hapo utagusa alama ya kengele, like na kucomment kwenye video hii, alafu njoo na screenshot kwenye WhatsApp. Namba yangu mimi ni hii ambayo unaiona kwenye screen. Utagusa hiyo button nyekundu, utagusa hiyo alama ya kengele. Lakini kama tayari ulikwisha kufanya hivyo, ina maana ni wewe tu kuja na uthibitisho wako kwenye namba hiyo ambayo unaiona. Sawa sawa. Okay, wale ambao mnahitaji kujifunza mafunzo ya live, karibuni sana. Chuo chetu sisi kinapatikana Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Tunafundisha mambo yote ya saluni kwa ujumla. Iwe ni kusuka, kuosha, kuseti, kubondi, kuweka dawa, kufanya vitu vingi sana vya saluni. Kwa ni wewe tu utaangalia ule urahisi wako. Sawa sawa. Okay. Kitu ambacho nakifanya hapa, naenda kuichanganya nywele yangu. Sasa hapa ndo nitaanzia ule upande wa chini. Kumbuka pale mwanzoni hatukuweka chini kabisa dawa. Sawa sawa. Na kama umenotice, mimi upande wa juu ya kwenye nywele ya mteja wangu sijaweka dawa yoyote. Kwa nini? Kwa sababu juu nywele bado ina dawa. Alafu chini nywele yangu imeotea. Kwa hiyo nina retouch. Tunaelewana? Ninairudia kuiweka nywele yangu dawa, lakini narudia nywele ipi? Narudia ile nywele ya chini tu. Tunaelewana? Yes, kama hujaelewa niandikie kwenye comment. Unahitaji zaidi, jiunge kwenye magrupu. Umesoma kama hivi, unafanya mazoezi, kuna sehemu kuna kitu hujakielewa, pia ni vyema ukawa upo katika madarasa ili ukaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Kwa baada ya kuichanganya nywele yangu yote, hatua itakayofuata hapa nitakwenda kuiosha nywele ya mteja wangu. Na usimweke mteja dawa muda mrefu ikawa over process. Kuna wale wanakuambia mimi hata nikikaa wiki nzima nywele yangu mimi siungui, sifanyi nini. No, you have to be professional. Tunafanya kazi kwa kile kiwango ambacho kinatakiwa. Tunaelewana? Osha nywele ya mteja wako na maji ambayo ni plain kama hivi. Baada ya hapo nitakwenda kutumia neutralizing shampoo kutoka Movit Product Tanzania, kwa sababu neutralizing shampoo itasaidia nywele yangu mimi isiendelee, I mean dawa yangu mimi isiendelee kufanya kazi. Sawa, kuna osha mpaka litokee povu la pinki. Baada ya hapo osha mpaka litokee povu jeupe. That means kwamba dawa yetu imeisha katika kichwa cha mteja wetu. Kuna wale ambao mnaenda saluni, ukiangalia unaenda unaoshwa plain shampoo, umeweka dawa, ndio ile unatoka pale nywele bado zina dawa, dawa bado inaendelea kufanya kazi, nywele zinakatika, lakini hujui ni kwa sababu gani. Lakini kwa kuwa umeamua kuwa mwanafunzi wangu, mimi nitakufundisha vitu vyote hatua kwa hatua bila kupepesa kitu chochote. Tunaelewana? Kwa hiyo tutaosha vizuri kama hivi, and then nitaenda kutumia conditioner yangu, and then nitaipaka vizuri kichwani, nita massage, itasaidia kulainisha nywele ya mteja wangu vizuri kabisa. Massage, massage, massage. Chukua muda wako, dakika 3 mpaka 5, sio nyingi sana wala hazina haraka sana. Sasa baada ya kuosha sasa twende, kuna vitu vingi sana vya kutumia. Kuna pinki, kuna leave in conditioner ambazo zote tuna uwezo wa kwenda kuzitumia, si ndio hivyo? Haya. Okay. Hello. Leave-in conditioner hii hapa ya Movit, na nitakwenda kupaka na pinki. Na uzuri kwamba mimi leo product zote nilizotumia ni kutoka Movit product. Uzuri ninachopenda kutumia, unakuta package kama hivi inakuwa imekamilika. So ni rahisi kumhudumia mteja kwa uharaka, lakini pia na product zote ukiwa nazo. Tunaelewana? Yes. Hii hapa hair lotion. Nitakwenda kuipaka hivi.
Ambayo ni pinki yangu hiyo, nitapaka kichwani, nita massage. Utaangalia mteja, kuna mambo mawili. Una uwezo wa kuseti nywele kwa kutumia rollers, lakini pia una uwezo wa blow dry, inategemea na mteja anahitaji nini. Lakini kama tunahitaji dawa ya mteja wetu ikae muda mrefu na ishike vizuri zaidi, basi tutakwenda kuseti kwa kutumia rollers. Nilisha kufundisha mara nyingi sana jinsi gani ya kuweka rollers, si ndio hivyo? Eti? Yes, hapa natumia rollers kubwa kubwa kwa sababu ya nywele ya mteja wangu mimi ni ndefu. Kwa hiyo naweza nikatumia rollers kubwa kubwa kwa sababu nahitaji mawimbi ambayo ni makubwa, afu nitakwenda kuyaondoa. Lakini kama nahitaji mawimbi ambayo ni makavu, ya vile virollers vidogo vidogo pia vyote vinawezekana. Sawa sawa. Umeona ninachokifanya? Yes, kama utakuwa una swali na chochote basi niandikie hasa katika upande wa comment hapo chini, tutakwenda kuelekezana. Baada hapo nitakwenda kuingia katika dryer. Kuna siku nilisema kwamba somo la dryer nitakuja nalo lenyewe kama lenyewe, jinsi gani ya kuweka mteja wako kwenye dryer, kuseti dakika, kuseti ule moto, tunaelewana? Sawa. Kwa baada hapo nitatoa roller zangu kama hivi ambavyo unaona. Nitazitoa zote kichwa kizima. Alafu baada hapo nitakwenda kuchana nywele zangu. Pale mwanzo nilikuonyesha mafuta mengi mengi ambayo mimi leo yatakwenda kunisaidia nywele yangu mimi iweze kushine vizuri, lakini hata mteja akitoka arudi akiwa amefurahia huduma. Hii ni hair food ya Movit ambayo ni ya sulfur. Nitakwenda kupaka kwenye upande wa kwenye ngozi ya mteja wangu. Nitapaka and then nitamassage. Sawa sawa. Yes, nitapaka na nitamassage. Kama mteja wako ana mba, basi unaweza kutumia mafuta ambayo ni anti dandruff. Utapaka, utamassage, utapaka, utamassage, utapaka, utamassage kama hivi ambavyo unaona. Haya. Baada hapo tutakwenda kutumia hair oil ya Movit ambayo itasaidia nywele yangu mimi iweze kushine zaidi, si ndio hivyo? Kwa nitapaka yenyewe, nitapaka kwenye nywele tu, sio kwenye ngozi. Sawa, na unapotana tumia tanua ambalo lina meno makubwa. Haya, tuende tukatumia hiyo argan oil ambayo ni itasaidia nywele pia ishine vizuri. Kuna nywele mtu ananiuliza, okay, nitakuja kuzungumzia kwenye video nyingine. Let's go. Sawa, nitapaka kama hivi. Baada hapo nitakwenda kukuonyesha hatua nyingine inayofuata. Then mwishoni kabisa nitakwenda kutumia spray ambayo ni ile ya kushine, saidia nywele yangu ishine vizuri zaidi. Jina langu ni Farida Othman na kusisitiza karibuni sana katika mafunzo ya live. Tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki, karibuni chuoni kwetu, tunafundisha mambo yote ambayo yanahusiana na saluni, urembo kwa ujumla. Una swali, una chochote, niandikie kwenye comment. Unahitaji kujiunga na chuo chetu, namba ni kwenye screen. Sawa sawa. Baada hapo nita spray yangu kama hivi, alafu ndo utakuwa muonekano wetu wa mwisho kwa siku ya leo. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye umeamua kujifunza nasi, lakini kuahidi mambo mengi mazuri zaidi katika mwaka huu. Kwa hiyo wewe kama umeamua kujifunza na sisi, basi nikwambie tu upo sehemu ambayo ni salama. Ni Farida Othman, subscribe channel yangu, njoo WhatsApp na uthibitisho, nitakuunga kwenye magrupu yetu. Asante na kwaherini. Bye bye.